9:6 kitabu cha Isaya. Tumefika hapo? Kama umefika sema amina. Kama umefika sema amina. Sawa. Basi nitaomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Ninaomba Bwana neema yako itushukie katika Christmas ya leo tunapoenda kuyatafakari maneno haya. Na Baba, ninaomba neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Nitie nguvu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu kuleta ujumbe wa Christmas kwa watumishi wako, na bado Roho Mtakatifu kaweze kusema kitu na kila mtu kulingana na hatua, kulingana na safari ulionayo pamoja naye. Wewe ni Mungu wa ushindi, Mungu ambaye huachi kusema kila siku ukiwatumia watumishi wako walio tayari. Na mimi Baba niko tayari mbele ya kusanyiko lako, na asante kwa sababu Bwana umenifundisha kunyenyekea mbele ya maneno yako. Na ninaomba Mfalme ukalitumie neno hili likapate maana katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimelishukuru jina lako takatifu. Wote tuseme amen. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Moja ya maneno ambayo nadhani yamebeba unabii wenye nguvu sana kuhusu Yesu kabla hajazaliwa. Kwa mtazamo wangu kwenye maneno ambayo nimewahi kuyasoma yanayotabiri kuzaliwa kwa Yesu au kutokea kwa Yesu katika Biblia, neno hili kwangu mimi huwa ndio naliona limesheheni mambo mengi na mazito kumuhusu Yesu, tena miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa. Na tunapoliangalia neno hili katika Christmas ya leo, ninatamani tujifunze somo ambalo nimelipa jina linasema kwa ajili yetu amezaliwa. Sema kwa ajili yangu amezaliwa. Sema tena kwa ajili yetu amezaliwa. Kabisa kabisa. He was born for us. Amezaliwa kwa ajili yetu, mimi na wewe. Kama umekuwa ukijiuliza kwa nini Yesu alikuja duniani, sababu moja ambayo ni ya halali kabisa na ya kweli, na iwe amezaliwa kwa sababu yangu. Yesu ni wa kwangu. Kama wewe utamkataa, shauri yako, lakini Yesu ni wa kwangu. Na napenda tunapoendelea kukua katika imani tujifunze sana kuelewa kwamba Yesu alizaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu binafsi. Yaani wewe ndio sababu kwa nini Yesu amezaliwa. Hata ungekuwa mmoja tu peke yako, bado angekuja kuzaliwa, kwa sababu mission yake ilikuwa ni kuukomboa ulimwengu, kumkomboa mwanadamu kutoka katika mtego wa shetani. Maana mwanadamu aliumbwa na Mungu akaingia kwenye mtego wa shetani, na sasa Mungu akaandaa utaratibu wa kuujia ulimwengu kupitia Yesu ili amkomboe mwanadamu. Kwa hiyo amezaliwa kwa ajili yetu huyu mtoto. Lakini andiko hili pamoja na kwamba linasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, linaeleza sifa za mtoto huyu, sifa za Yesu wetu, sifa za mfalme wetu, Mwokozi wetu, sifa za Bwana wetu. Huyu mtoto amezaliwa ni mtoto wa namna gani? Iko mijadala mingi ambayo inaeleza habari za Yesu. Ukiacha ule mjadala maarufu sana huku duniani ambao unahusianisha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Watu wanajadili kwa habari ya tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Alizaliwa tarehe ngapi? Dini zimegawanyika, zingine zikaona hakuna maana, hakuna umuhimu wa kusherehekea siku kama ya leo kwa sababu ya utata wa tarehe ya Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Na kwenye kundi hili hakosekani mtu mmoja au wawili ambao na wao pia wana utata, na hata Christmas inakosa maana kwao kwa sababu ya utata uliopo kwenye tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo mimi Mchungaji Mlelwa ninakubali utata upo kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi, alizaliwa mwezi wa ngapi, alizaliwa mwaka gani. Wakati mwingine pia nimefikiri Mungu alikuwa na makusudi kupoteza tarehe, kupoteza mwezi, kupoteza mwaka. Maana inawezekana kuna watu wangefanya vituko sana kwenye ile tarehe. Wengine ambao wamezaliwa tarehe kama hiyo, kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye amezaliwa tarehe 1 mwezi mmoja na mchungaji wake. Yaani ni mchungaji tu. Wamefanana tarehe na mwezi. Yaani ni mchungaji, ni pastor tu. Lakini yule jamaa alikuwa anajiona very special kwa sababu tu amezaliwa tarehe 1 na nani? Na mchungaji. Yaani mchungaji tu. Na wale watoto ambao wazazi wao wamelengesha siku ya kuzaliwa, kwamba mtoto azaliwe siku moja ile ile na baba yake, basi mtoto yule anajiona kwamba ni very special, kwamba yani mimi tarehe aliyozaliwa baba na mimi ndio hiyo hiyo nimezaliwa. Sasa mwambie mwenzako Mungu amepoteza tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Anaijua lakini ameipoteza kwetu, ameificha. Amepoteza pia na mwezi na hata mwaka. Usingeamini, Julian calendar, Gregorian calendar zote hazielezi kwamba Yesu amezaliwa exactly tarehe ngapi. Ziko tarehe nyingi tu, kina Aristotle walivyozaliwa, tarehe nyingi tu, lakini sio tarehe ya Yesu. Kwa hiyo kama leo siku ya Christmas bado una maswali maswali, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Naomba amisha fikra zako na tafakari yako kwenye tarehe aliyozaliwa Yesu. Elekeza fikra zako na akili yako kwamba alizaliwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Mbona wako wa mama hapo wamesahau tarehe zao za kuzaliwa? Kwani inabadilisha kwamba hajawahi kuzaliwa? Wako wa baba hapa tarehe zao za kuzaliwa hawakumbuki kwa sababu mbalimbali, lakini haibadilishi ukweli kwamba huyu mtu alizaliwa. Na leo ninatangaza Yesu amezaliwa. Natangaza tena Yesu amezaliwa. Iwe tarehe 2, iwe tarehe 6, Yesu amezaliwa. Alafu kuzaliwa kwa Yesu kuna maana. Kuna maana. Asingezaliwa ingekuwaje? Asingezaliwa ingekuwaje? Dunia ingekuwa inaenda kinyume nyume tu. Lakini Bwana amezaliwa. Na kuzaliwa kwa Yesu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ilimgharimu Mungu kule mbinguni. Maana Yesu ni Mungu. Ilimgharimu Mungu kuacha enzi. Anaeleza mwandishi wa kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Yule aliyekuwa yuna namna ya Mungu aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Akatwaa namna ya mtumwa, namna ya wanadamu, akaacha enzi, akaja duniani. Na ilikuwa awe subject wa mwili. Unajua mwili ni kama gereza. Mwili ni kama gereza fulani, yani ni gereza maana lina limitations. Empata picha mtu ambaye hana mipaka, maana akiwa Mungu yuko kila mahala, akiwa Mungu ana uwezo wote, akiwa Mungu hana mwanzo, hana mwisho, akiwa Mungu ni wa milele, akiwa Mungu yupo kila mahala. Lakini huyu ambaye alikuwa ana uhuru wa kuwa vyote akajiingiza kwenye box ambalo linaitwa mwanadamu. Yaani hili limwili si ni box hili.
Ameingia akawa mwanadamu. Maana ndicho kilichofanyika kwa Yesu. Yohana anaelezea neno akatwaa mwili akakaa kwetu, incarnation. Kwa hiyo Yesu alinyenyekea kwa kiwango hicho. Kama umchukue mtu tajiri mwenye fedha nyingi, alafu ukamwambia jifanye maskini, badilisha utambulisho wako, alafu poteza akaunti zako zote, uishi kama maskini ambaye huna pesa ya kununua chochote, uanze upya. Nafikiri matajiri wote wangekataa. Hivi kuna mtu ambaye amepambana we amekuwa tajiri, alafu unamwambia anza upya, atakubali? Ni ngumu sana. Sasa hilo ni rahisi zaidi kuliko Yesu aliyekuwa Mungu mwenye uwezo wote, alafu akaja akazaliwa kwa nyumba maskini, akawa seremala, akakaa pale, wakamdharau kwa kiwango cha ajabu sana. Unajua Wayahudi wanaposema wewe ni mtoto wa seremala, wewe mama yako Maria, wewe mtoto wa Yosefu, wewe unatuambia nini? Maana yake walikuwa wanamuona jinsi alivyokuwa katika ubinadamu wake na katika udhaifu wa ubinadamu. Yesu alionyesha udhaifu wote wa ubinadamu wakati yuko katika mwili. Kwa hiyo ikafika hatua watu wakamuona tu, huyu bwana wewe acha kutusumbua. Wewe tunamjua mtoto wa Mzee Juma, wewe Alfa wewe. Wewe unatuambia leo wewe Mungu sio umetoka mbinguni. Hivi wewe unajua tutakupiga wewe, tunajua tutakupiga siku moja wewe. Yaani ndio alikuwa anamwambia hivyo, wewe siku moja tutakuchapa wewe, siku moja wewe. Wewe shauri yako. Alafu siku nyingine wakajipanga. Wakasema sasa leo ndio ile siku tunaenda tunampiga yule mtoto wa Mzee Juma yule, tunamkongota. Tunamvizia. Kwa hiyo wakamvizia. Wakati wa Yesu ulikuwa bado, ndo pale unaona maandiko yanasema akapita katikati yao. Haleluya. Akapita katikati yao. Maana yake wakati wake ulikuwa bado. Kwa hiyo aliishi maisha kiwango ambacho watu walifikiri wanaweza wakamkamata wakampiga viboko. Mungu ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Nataka uone unyenyekevu wa hali ya juu aliyokuwa nao Yesu. Mtaalamu wa kutafuta maandiko, nitafutie lile andiko linalosema vijakazi wakampiga makonde. Utaniambia linapatikana kwenye andiko gani? Yaani vijakazi, slaves, watu waliokuwa wamenunuliwa kwa ajili ya kufanya kazi ama za ndani, wanafanya wakati Yesu amekamatwa, na wao walikuwa wanampiga makonzi, wanampiga makonde, yaani wanamuonea Yesu, wanamuonea Yesu wetu, wanamuonea. Lakini Yesu alikuwa anasema this is the price. Hii ni gharama ya kuwabeba hawa watu na kuwakomboa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajaribu kumwangalia yule mfalme, yule Mwokozi. Isaya miaka mingi iliyopita anataka wanadamu wote watakaosoma kitabu chake cha unabii, na huyu ni nabii mkuu miongoni mwa manabii wakubwa katika Biblia kwa sababu ya ukubwa wa unabii alioandika. Inasema kwa ajili yetu, mpaka na yeye mwenyewe anasema amezaliwa kwa ajili yetu. Piga kelele, sema amezaliwa kwa ajili yangu. Sema tena amezaliwa kwa ajili yangu. Alafu sema Yesu ni wangu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, unatakiwa ulielewe. He was born for me. He was born for me. Haijalishi niko na hali gani, alizaliwa kwa ajili yangu. Haijalishi ninatoka kwenye familia ya aina gani, alizaliwa kwa ajili yangu. Haijalishi ninajiona jionaje, alizaliwa kwa ajili yangu. Na mimi ni mtumishi wa Bwana, nimetumwa nije nikwambie alizaliwa kwa ajili yako. Leo unapokula pilau, kumbuka alizaliwa kwa ajili yako. Unayo nguo ya kuvaa, hauna nguo ya kuvaa, binti yangu, kaka yangu, alizaliwa kwa ajili yako. Unayo pesa ya kutumia, huna, alizaliwa kwa ajili yako. Watu wa Bwana, Yesu alizaliwa kwa ajili yetu. Hata kama hawataki, hata kama wanataka, alizaliwa kwa ajili yetu. Kale katoto tunakaona kwenye picha kalizaliwa kwa ajili yetu.
Na sio katoto tu, leo nitakueleza sifa zake, zinaelezwa na Isaya zaidi ya miaka 300 imepita. Alizaliwa kwa ajili yetu akiwa mkuu tangu anazaliwa, akiwa Bwana tangu anazaliwa, akiwa wauweza tangu anazaliwa, akiwa mwenye nguvu tangu anazaliwa. Hakuwahi kupoteza mamlaka yake eti kwa sababu amekuja duniani. Ndio maana kuna siku alipokutana na mtu aliyekufa akasema, Lazaro toka nje. Na siku nyingine alipokutana na mtoto mwingine amekufa akamponya, akasema leo ni siku ya furaha. Yule mtoto akafufuka akapona. Sikiliza, Yesu alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu. Na kwa taarifa yako, Yesu ni Mungu tangu anazaliwa. Yesu ni Mungu tangu anaishi. Yesu ni Mungu tangu anaingia kaburini. Yesu ni Mungu tangu anafufuka, na milele na milele hatabaki kuwa Mungu. Piga kelele, sema haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya anapoeleza habari za mtoto huyu aliyezaliwa kwa ajili yetu, namba moja anasema tumepewa mtoto mwanamume. Huyu mtoto kama ulikuwa unafikiri ni wa aina gani, Isaya aliona ni muhimu dunia yote ifahamu ya kwamba ni mtoto mwanamume, sio mvulana, ni mwanamume, ni dume. Tumepewa mtoto mwanamume. Na kwenye neno mwanamume pale kwenye mabano kuna kitu kinaitwa son. Kuna kitu kinaitwa son. Son maana yake ni mrithi. Kwenye Kiswahili tunasema mwanamume, lakini ni mrithi. Kwa hiyo sifa ya mtoto huyu aliyezaliwa alikuwa ni mtoto mwanamume. Kwa nini Biblia inaona ni muhimu sana kutaja jinsia ya mtoto huyu? Kwa nini ilikuwa ni muhimu sana kwamba mtoto awe mtoto wa kiume? Na ni kweli, na tunabaki hapo, ni mwanaume kama ambavyo Mariamu mama yake alikuwa. Unajua kuna vitu fulani utaweza kuvifanya tu ukiwa mwanaume, na kuna vitu utaweza kuvifanya ikiwa tu wewe ni mwanamke. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna vitu kamwe hutaweza kuvifanya kwa sababu tu wewe ni mwanamke. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu kwa nini Yesu amekuwa mwanaume, na kulikuwa kuna sababu kwa nini atakayemzaa ni lazima awe mwanamke. Mariamu alikuwa mwanamke kwa sababu ya kumzaa Yesu. Kwa hiyo wanamke wake ulikuwa ni jambo la kuheshimiwa. Na wanaume wote waseme amina. Na wanaume wote waseme amina. Kwa hiyo na Yesu alikuwa mwanaume. Na tumejifunza hapa, mtumishi aliyepita amezungumza sana mambo haya, na mimi nikamshukuru Mungu aliyenipa hii Isaya sura ya 9 mstari wa 6 ili nizungumze kidogo nipate nafasi. Msema mchungaji amepata nafasi na yeye wa kuzungumzia kidogo. Maana najua kuna wengine mmevurugwa, mmeondoka nyumbani. Hapa mlielewa, lakini mmevuka nyumbani kule mkaanza kusema katika jina la Yesu yule mtumishi ni mzuri, lakini ametukandamiza sana. Maana watu wameniuliza maswali sana. Na hili kanisa nalipenda hivyo, watu wanauliza maswali. Hivi mchungaji, maana yake ni nini mambo haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uelewe tu kwanza na tukubaliane. Isaya amesema tumepewa mtoto wa aina gani? Na hii ni sifa, nataka uelewe. Yesu alikuwa mwanamume ili mambo mawili yawezekane. Jambo la kwanza, ili awe mrithi. Ili awe mrithi. Na kuna faida sana tunapozungumza habari ya Yesu kuwa mrithi, ni Yesu kupokea ile mamlaka kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ilibidi awe mwanaume ili awe mrithi. Nikisema awe mrithi, maana yake awe son. Ni kitu ambacho kinaeleweka sana, sio tu kwa utamaduni wa Israel, lakini katika ule mfumo wa kiungu. Neno mrithi katika Biblia limezungumzwa sana kwa habari ya watoto wa